Yo, yo, it's another beautiful day. Karibu sana kwenye VOT ENT. Mimi naitwa Allen Sniper behind the MSC. Leo ni 88 au sio? So big shout out kwa wakulima wote ambao wanaendelea kucelebrate. Bwana, moja kati ya headline kubwa sasa hivi kibongobongo kwenye ENT ama entertainment ni kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa na rapper Wakazi. Ni story kubwa sana hii, hatuwezi kuikwepa. Kupitia Instagram wameandika kile ambacho kilizungumzwa na Diamond kuhusiana na muziki wa Bongo Flava hasa kwenda kimataifa. Umeelewa vizuri. Nduki mpaka kwenye ukurasa wa Wakazi, jamaa ameshusha moja bonge la bango na ameandika kama ifuatavyo: Nasibu, usipotoshe watu kwa kupindisha ukweli na kuongea unafiki. Nimeona klipu ya interview yako, maelezo yako siyo sahihi kuhusu soko la muziki la nje, na nashangaa wewe kujidai unahubiri unit na kuto kukatishana tamaa baada ya wewe mwenyewe kusanda huko international. Kabla ulikuwa kimya kama sio perpetrator mwenyewe. Muziki wa Tanzania hujaanza kufanya vizuri sasa hivi. In fact, sasa hivi ndio unafanya vibaya zaidi historically, maana wewe ndio number one artist, lakini hata kujaza watu 6,000 ughaibuni kimbembe. Waafrika wanaweka historia duniani, wewe umerudi kupambana na Alikiba. Mimi binafsi nilikuwa na kukubali kwa nidhamu yako ya kazi, akaweka mabano work ethics na uthubutu, ila sasa umekuwa mieyusho. Tunaelewa na kuheshimu kwamba umekuwa mfanyabiashara, maybe ndiyo imekuathiri upande wa muziki na huo ushindani usio na tija ambao huko duniani hamuwezi upeleka, umepelekea kutaka kutia huruma. Ngoja nimalizane na masuala ya chama ACT Wazalendo na pia kuposti kazi za wasanii ambao wanafanya sanaa kwa level ya juu kwanza, alafu nitarudi kudadavua ninachomaanisha kwa kutumia hiyo clip yako and beyond. Akamaliza kwa kusema beberu. Unafahamu Diamond Platnumz amefanya interview ya kulaunch Wasafi Festival 2023 au sobana. Sasa moja kati ya swali aliloulizwa ni kuhusiana na nguvu ambazo wasanii wanazitumia kwa ajili ya kupata performance za nje, na moja ya performance ambayo ilichukuliwa kama mfano ni ile ambayo imefanywa na Rayvanny Albania, au sio? So watu kama Medisi na vitu kama hizo kusema kwamba Rayvanny alialikwa tu pale, kwa hiyo hatakiwi kuvimba sana kwa sababu ilitakiwa andae tamasha mwenyewe alafu ajaze watu kama wale. So Diamond akawa amedadavua hii kwa urefu zaidi na akazungumza kwamba kitu ambacho kinawafanya wasanii wa Tanzania wakienda kule wasipate watu wengi ni kwa sababu soko la muziki wa kutokea Tanzania ukifika kule nje, watu ambao unakuwa wa kwanza unawategemea ni watu wa kutokea East Africa. Kwa mujibu wa Diamond anasema watu ni wachache na watu wengi wanakuwa wameajiriwa, tofauti na watu wa West Africa ambao wanakuwa wamejiajiri wenyewe, wanafanya pia masuala ya entertainment. Kwa hivyo ukienda kule unapata watu wachache kwa sababu wa East Africa wenyewe kwanza kule ni wachache, lakini wasanii wa West Africa wakienda kule wanajaza kwa sababu wa West Africa ni wengi kutokea kule. Lakini pia akazungumza wasanii wetu wanashindwa kuelewa ama kutarget ngoma ambazo zinafanya vizuri kimataifa, unaelewa vizuri kwa sababu lugha pia wengi wanaimba Kiswahili. Sasa ukifika kufanya performance za Kiswahili kule zinakuwa kama haziendi. So Wakazi amekanusha hichi ambacho kimezungumzwa na Diamond Platnumz na kwamba amemshusha hadhi, amemshusha zile level ambazo alikuwa amemweka mwanzo. Kwa sasa hivi anamwona Diamond ni kama mfanyabiashara na sio mwanamuziki tena, na sio mtu wa kutegemewa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kama mtu ambaye anaweza akaipeleka saundi mbele. Na amezungumza kwamba sasa hivi ni wakati ambao Bongo Flava inafanya vibaya zaidi kuliko hapo mwanzo. Umeelewa vizuri. So hiyo ni kutokea kwa Wakazi, lakini amesema atakuja kufafanua hichi ambacho amekizungumza hapo kwa mujibu wa interview ambayo Diamond Platnumz ameifanya. Moja kati ya comment ni kutokea kwa manager wa Diamond ambaye anaitwa Babu Tale. Yeye amemwambia Wakazi kwamba Wakazi, fanya uje na app, unajichelewesha sana ujue. Hii ni comment ya H Baba. Unafahamu H Baba kwa sasa yuko nje ya nchi, nadhani yuko Rwanda kama sikosei, kama sio Burundi au vipi. Sasa hapa anamwambia Wakazi kwamba narudi Dar es Salaam, tamalizana na wewe, najua unataka kuimba kwenye Wasafi Festival, subiri nitaongea na Big Diamond Platnumz akupe nafasi kama msanii chipukizi kutokea Bunda. Karibu sana, utaimba tu, usijali, mwaka bila show lazima ukasirike. Umewashindwa wana hip hop wenzio kudili na wasanii wa kuimba, pambana bro, utaimba tu Wasafi Festival, utaimba tu. Acha niongee na uongozi waweke jina lako, najua wasanii wadogo wanakuwa na hasira sana. Babu Tale, wekeni msanii chipukizi ataburudisha mwanzoni. Wakazi pia amekuja kujibu hii comment na kuzungumza kwamba H Baba ni mtu mzima wewe, sasa kuwa na aibu kuuza wanaume wako na kugeuka chawa na kipaji unacho, usio? Akamaliza kwa kusema ujiheshimu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimeandikwa na Wakazi na moja kati ya kitu ambacho kina trendi sana sasa hivi, au sio? Huyu anasema inashangaza, msanii anamshangaa msanii mwenzake kwa nini hajaufikisha muziki level fulani. Mzee, si ufikishe wewe mzee, msanii gani huna hiti hata moja? Kila Siku ni kusubiri watu wamekosea wapi, utafute la kusemea. Hiyo ni comment pia kutokea kwa moja ya shabiki huyu, anasema asante sana kaka, umeongea ukweli mtupu, muhimu ukweli usemwe bosi, au sio? So hiyo ni trending story kwa sasa, na Wakazi anaenda viral sana, lakini amezungumza kwamba atakuja kutolea ufafanuzi hichi ambacho amekizungumza, au vipi? Amemchana Diamond Platnumz bwana, kama kwa sasa anazingua, ameacha kupambania muziki wa Bongo Flava kimataifa na amekuja kufanya ligi hizi, ama amekuja kupambana na Alikiba kwa mujibu wa Wakazi, au sio? Comment yako ni ipi? Drop your comment. It is what it is. This is VOT ENT.